Unajua kuna kitu fulani hivi kimekuwa kinazungumzwa. Ukianza kwenye mechi ya Mbeya City ambayo Simba walifungwa, kocha Matias Lule alisema Simba ni wa kawaida.
Ndio.
Wa kawaida. Wa kawaida tu, si nikwambia wa Simba wa kawaida. Unaona eh? Wakatoka pale Simba wakaenda kupata sare na Mtibwa.
Na Mtibwa.
Mlinzi wa Mtibwa alisema washambuliaji wa Simba ni wa kawaida.
Ndio.
Tena alitumia neno
Abdi Hassan Banda.
Legelege.
legelege.
Abdi Hassan Banda.
Yeah.
Lakini umetoka hapo wamekwenda Kagera wamefungwa. Mshambuliaji anaulizwa kuhusu mabeki anasema hawa mabeki wa kawaida, nilikuambia hawa wa kawaida. Coach anaona Simba ya kawaida, maanake kocha yeye anaiona timu nzima ya kawaida.
Ndio.
Washambuliaji wanaona mabeki ni wa kawaida.
Ndio. Walinzi
Mabeki wanaona washambuliaji ni wa kawaida. Sawa? Sasa fikiria nani anaiogopa Simba tena?
bado viungo tu.
Simba ambayo miezi minne nyuma, sawa, ndio ilikuwa timu ambayo inaogopwa na kila mtu.
Ilikuwa tishio. Yeah.
Simba pale ilipo sasa ina goalkeeper bora wa msimu, ina beki bora wa msimu ambaye ni Mohamed Hussein Manula, Mohamed Hussein, ina kiungo bora Chama amerejea, ina mshambuliaji aliyeongoza kwa kufunga mabao Bocco, na mshambuliaji mfungaji bora namba 2 na
Ndio. Mfungaji bora. Ndio.
Wa namba 2, yes.
namba 3 wako pale pale, lakini ina MVP wa ligi nzima ambaye ni Bocco yuko pale pale.
Overall.
Hapo ukiichukua Simba ambaye ilikuwa na kocha bora, kocha ameondoka, si ndio?
Ndio.
Lakini ukiichukua Simba kwenye timu ya msimu ilikuwa na zaidi ya 75%.
Ndio.
Simba kwa miezi minne haiwezi kuwa nyanya na bora amini ya kawaida kama watu wanavyosema.
Wewe unaionaje?
Ukweli ni kwamba hii inapitia wakati mgumu tu ambao upo kwenye mpira.
Mgumu.
Yaani wewe huwezi kuwa na watu wao wote, kaondoka mtu mmoja, alafu eti wako kwenye timu wakifungwa tu, hii ya kawaida, ya kawaida. Sio kweli, isipokuwa Simba wasichokijua wao wenyewe. Wanapokwenda kucheza na timu hizi ni hivi nilivyoainisha mimi. Clubs pia zinaainisha kwamba wale wana ubora huu. Kwa wenzao wanachokifanya wanafanya twice as much kwa sababu wanakwenda kucheza na timu bora.
Bora.
Sawa? Sasa wao wakienda pale wanaenda na ubora wao.
Ma MVP wanajiona.
Wanaenda na ubora wao. Na mwalimu anawajua wao bora, anajaribu kutafuta mifumo ndani ya ubora ule kwenye mechi ambazo wala hazihitaji hivyo. Sawa?
Ndio.
Matokeo yake sasa wanapokuja kustuka wako jioni, watu washakutangulia. Kwenye mechi ya jana Simba wapiga kona 7.
Ndio.
Sawa? Hata possession wao wameongoza kila kitu.
Ndio.
Wamepata counter attack hiyo moja wamepigwa.
Moja.
Ila jemedari, katika hilo ambalo unalizungumza, tukimtazama kocha Pablo kiufundi hasa na mifumo anayoitumia, ametumia mifumo mingi sana toka atue wekundu wa Msimbazi Simba.
Yeah.
Hauoni kwamba hiyo inazidi kuwaathiri?
Kuna kitu Simba wanapaswa kujifundisha, na aliwahi kuzungumza Jeff nafikiri hapo awali. Unajua lazima wawe wavumilivu. Wana kocha ambaye amefika Afrika kwa mara ya kwanza. Amefika Tanzania kwa mara ya kwanza. Halijui soka la Afrika, hajui soka la Tanzania.
Hapa kwenye uvumilivu.
Yaani yeye akitoka hapa kwenda Mbeya ndo anaiona Mbeya kwa mara ya kwanza, anakiona kiwanja cha Sokoine kwa mara ya kwanza. Akifika pale anaanza kujifundisha. Si ndio?
Ndio.
Kila anachokifanya anakifanya kwa mara ya kwanza kwenye mpira wa Afrika na wa Tanzania. Kwa watu wanapaswa kuwa wavumilivu, kwa sababu yeye ana mambo yake ambayo anajaribu kuyaweka kwenye mpira wetu, mpira wa Afrika na mpira wa Tanzania. Isipo work out, mnatakiwa muwe wavumilivu kama vile mnaposha.
Lakini jemedari, ujasiri wa yeye kumchezesha Bernard Morrison kama mshambuliaji wa uongo uongo pale mbele, hii kama mie haikuniingia akilini.
Wa uongo.
Unajua mwalimu hawezi kukupa majukumu bila kuzungumza na wewe. Hasa professional coach kama Pablo.
Pablo.
Mtazungumza tu. Kuna team meetings, kuna nini, individuals, mtazungumza. Atakuambia na majukumu yako. Lakini na wewe basi ufanye, uonekane unafanya. Lukaku analalamika. Na imezungumzwa jana kwamba sio Lukaku tu ambaye hana wakati mzuri. Lakini hata hao wachezaji ambao wanalalamika, ukiwaona kiwanjani, unawaona wachezaji wanatoa kila kile walichokuwa nacho, alafu hawapati matokeo, wao wanapata matokeo kwa ugumu. Lakini tuulizane mimi na wewe. Wewe unafikiri kwamba wachezaji wa Simba ukiwa walivyokuwa wanacheza kwa mfano jana, unaona kabisa kwamba watu wanatoa kila kitu. Kuna wakati unaona yule pale angeweza kufanya zaidi ya kile alichokifanya,
Kifanya kabisa.
Alichofanya ndio ni kweli.
si ndio? Na wachezaji wetu hawa, mimi nakupa mfano mchezaji mmoja. Sawa, simtaji kwa jina. Aliwahi kuwa anachezeshwa kwenye national team na mwalimu Nigeria tulioenda naye AFCON, Amunike.
Na Amunike.
Sawa?
Amonike.
Alikuwa anachezeshwa kwenye position ambayo Alikuja akalalamika, tena kulalamikia mimi. Oh meneja, unajua bana mimi bwana sipendi kucheza winga, bora nicheze sehemu fulani. Naambia come on. A professional player. Unataka ucheze, yani kwa mfano mtu mfano yani wewe unakataa namba 11 unataka ucheze namba 3.
Wewe namba 9 unataka ucheze 9.
Kweli bado unaishi kwenye mpira huo huo. Hutaki kucheza namba 7, unataka kucheza, lakini ni mfumo.
Lakini Jimmy.
Sawa, unataka kucheza 3-5-2, wanakuambia anzia juu. Wewe hutaki eti. Mimi bado si vizuri. Come on.